Maji rambirambi nzito hapo kutoka kwa Wakenya, na sijui tusemeje kwamba uongozi si urithi, ni wajibu, na kweli Raila Odinga ameacha pengo. Hayati Raila Odinga ambaye amekumbukwa na wengi kama nuru ya demokrasia barani Afrika ni kiongozi ambaye anashikilia rekodi ya mgombeaji wa kiti cha urais nchini kwa kipindi kirefu tangu mfumo wa demokrasia uliporejelewa mwaka 1991. Odinga amewania urais mara tano huku akipoteza kwa karibu sana mara mbili, na pia amekuwa kiongozi ambaye aliongoza taifa kwa ushawishi mkubwa licha kutokuwa mamlakani kirais. Duncan Khaemba anaarifu.
Fellow Kenyans, finally the D-Day is here with us.
Raila Amolo Odinga, mwanawe makamu wa rais wa kwanza nchini hayati Jaramogi Oginga Odinga, ni kiongozi aliyekuwa mwenye tawasifu ya mchanganyiko maalum kwa majira na nyakati tofauti tofauti. Lakini huenda akakumbukwa na wengi mno kwa ujasiri na motisha ya kusaka mamlaka kwa udi na uvumba. Kwa mara tano amejitosa kuwania kiti cha urais bila kukata tamaa ya kutaka kuliongoza taifa.
That's why we said that all Kenyans of goodwill should converge tomorrow, march together to the center of the city. And once we gather to the center of the city, it shall be a grand march to State House to claim our victory.
Tangu mwaka 1997 isipokuwa mwaka 2002, Raila Odinga amewania urais kwenye chaguzi zote ambapo matokeo baadaye yamekuwa miafaka ya kisiasa na aliye mamlakani. Dili ya kuimarisha uwiano na utangamano wa taifa, japo kuna wale walioendelea kumkashifu na kumtaja kama mtu wa kujitakia makuu. Baada ya uchaguzi wa mwaka 1997, Rais Daniel Arap Moi na chama tawala cha KANU alijipata njia panda, kwani serikali ilikuwa na nusura idadi sawa na wabunge wa upinzani. Ikamlazimu kutafuta ukuruba na Odinga, makubaliano yaliyomfanya Odinga kuvunja chama chake cha NDP na kujiunga na KANU na akateuliwa kwa baraza la mawaziri. Mwaka 2007 inaaminika nyota yake ya kisiasa ilitimia na kudaiwa alishinda uchaguzi huo uliosababisha tandabelua nchini. Ilibidi jamii ya kimataifa kuingilia kati kutafuta suluhu ikiongozwa na hayati Kofi Annan aliyesuka mwafaka wa kisiasa na kusababisha kuundwa kwa serikali ya mseto mwezi Februari mwaka 2008. Rais Kibaki na Odinga waligawana mamlaka huku akiteuliwa waziri mkuu wa pili na wa mwisho katika historia ya Kenya baada ya Jomo Kenyatta mwaka 1963. Mwaka 2013, 2017 na 2022 Odinga alikuwa tena kinyang'anyironi. Sawia na mwaka 2007 ODM ilipoteza huku Rais William Ruto akiponyoka na ushindi mwembamba mwaka 2022, kwani ni kura 200,000 pekee zilizowatenganisha.
Tunaonya IEBC, hatutakubali, hata mahakama hatutakubali.
Mnamo mwaka 2017 alipinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee na mahakama ya upeo chini ya Jaji Mkuu David Maraga ikatupilia mbali matokeo ya urais na kuamrisha uchaguzi urudiwe.
A declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Hata hivyo, Odinga na kikosi chake cha NASA walisusia uchaguzi huo baada ya chama tawala cha Jubilee kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi. Kilichofuatia ikawa ni miezi minne ya machafuko na taharuki ya kisiasa nchini. Novemba mwaka huo, Raila ambaye alikuwa jasiri na shupavu siasani alikabiliana na polisi kwa muda wa saa 6 aliporejea nchini, huku serikali ikijaribu kumzuia asifike katikati mwa jiji kuhutubia wafuasi wake.
Kiziba mkonga ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Januari mwaka 2018 alipokaidi serikali na kuingia bustani ya Uhuru alikoapishwa kama rais wa raia licha ya polisi kujaribu kuzuia na kuzingira uwanja huo. Lakini miezi miwili baadaye, tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2018, mafahali hao wawili, wana wa rais na makamu rais waanzilishi wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, walitangaza mwafaka wa kisiasa na kuonekana kuongoza serikali kwa pamoja. Baada ya kupoteza mwaka 2022, Rais William Ruto na Raila Odinga vilevile waliandikishana mkataba wa kisiasa ambapo rais aliwateua wanachama watano wa ODM kuwa mawaziri na baadaye makatibu wa wizara 15. Raila hakuwahi kushinda kiti cha urais, lakini hakuwahi kuwa nje ya serikali, kwani serikali zote nne za Moi, Mwai, Muigai na sasa Ruto wote wamemmegea serikali zao. Tangu uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi vya demokrasia mwaka 1992, Raila Odinga amekuwa mwenye usemi kubwa katika chaguzi zote hadi mwaka 2022, na tanzia yake sasa bila shaka inafungua ukurasa mpya kuhusiana na mustakabala wa kisiasa nchini. Duncan Khaemba, NTV, Nairobi.